Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikiwa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana atatimiziwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa ndugu yangu, karibu katika tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi Disemba. Tafakari zetu zatuelekeza katika kuelekea mashangilio ya Noeli na sherehe zijazo. Leo tunamsikia mama yetu Bikira Maria akiingia nyumbani mwa Elizabeti, na anafika huko katika kumsaidia, katika kumhudumia, katika nia ya kutenda matendo ya huruma. Na makutano ya hawa watu wawili yanaleta nuru ya furaha katika mioyo yao. Ndiyo asiri Bibi Elizabeti anatoa maneno ya baraka kwa mama yetu Bikira Maria. Mama yetu Bikira Maria anamtembelea Elizabeti akiwa na Kristo ndani mwake. Na Kristo yeye amejitambulisha na ametambulishwa na maandiko matakatifu kama nuru. Katika maisha yetu tunapokuwa katika giza, tunapotembea katika giza, ama tunapokuwa katika hali ya giza, chumba chenye giza, tunakuwa na mashaka mengi sana. Ila tukiwa kwenye nuru tunakuwa na amani, tunakuwa na furaha, tunakuwa na imani ya usalama wetu pale mahali tulipo. Katika tafakari hizi za kuelekea Noeli, siku ya leo, siku hii ya kitafakari inatafakarishwa hasa na fumbo hilo la nuru katika zile novena za kuelekea Noeli. Na lile fumbo la nuru siku ya leo inasema nuru ni sababu ya furaha yetu. Ndiye Kristo anayetuambia mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Na kama yeye ndiye nuru ya ulimwengu, anayemfuata Kristo hatotembea gizani kamwe, bali atakuwa na Mungu pamoja naye. Na Mungu huyu ni Mungu wa uhai. Kwa hivyo kuwa pamoja na Kristo ni kuwa na Mungu, kuwa na uhai na matumaini, amani, furaha na faraja ya kutosha katika maisha yetu. Ndipo tunapowatembelea wenzetu, Mungu akiwa ndani mwetu, tunakuwa sababu ya wao kupokea baraka na wao pia kututakia sisi baraka katika maisha yetu. Tunaelekea kumpokea Bwana. Tujiandae na tuandae mazingira ili huyo Bwana abaki ndani mwetu na sisi tuwe sababu ya kupeleka huyo nuru kwa watu wengine. Kadiri ya waraka wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane, ile sura ya 2 aya ya 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: ampendaye ndugu yake yupo katika mwanga. Na ndio na sisi tunaalikwa kumwiga Bikira Maria, kuwatembelea wenye mahitaji, kuwaonesha mapendo, ili katika upendo wetu sisi tuwe katika mwanga na wao basi wawe katika mwanga. Tumsifu Yesu Kristo.